Wako akakuvunja moyo, lakini wewe ukang'ang'ana kwa Bwana. Mungu ni roho, anaona namna ulivyong'ang'ana ili uvuke kwenye jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitendo cha kung'ang'ana kusema naamini naenda kuvuka, naamini naenda kuvuka, Biblia inasema kuwaogopa wanadamu ni kuleta nini? Mtego. Kitendo cha kuona ni hao watu wangu natakiwa kuambatana nao, halafu ukamwacha Mungu, hao watu hawatakusaidia, wataondoka kwenye maisha yako na Mungu anakuacha. Lakini bora niwapoteze watu, nimshikilie Bwana. Haleluya! Nikimshikilia Bwana, nikihakikisha nimeng'ang'ana kwa Bwana, Bwana anawaleta watu, na wewe Bwana akuletee watu wote waliopotea kwa sababu ya imani. Bwana anakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeangamiza maisha yake atayaokoa, lakini atakayeyaokoa atayaangamiza. Kwa kitendo cha kusema kwamba mimi nang'ang'ana na Mungu, Mungu anakuletea watu wengi kuliko hao ulioacha, na hata hao uliowaacha watarudi kwenye maisha yako. Mungu huwa anapenda kutembea na shujaa. Mungu huwa hapendi kutembea na muoga. Elisha angekuwa muoga asingefikia kwenye kusudi lake. Haleluya! Asingefika kwenye kusudi lake, maana kusudi lake linataka ushujaa, na kwenye ushujaa shetani atafuta watu wengine, watu wako wa karibu yako, wa mbali utapuuza, wa karibu anawaleta hao, ndo kuvunja moyo kwenye kusudi lako. Kwa inategemea uko tayari kuwashika watu umwache Bwana akusaidie kwenye maisha yako, au uko tayari kumshika Bwana, watu Mungu atawaleta, na wewe watu Mungu awalete kwako. Haleluya! Watu Mungu afanyeje? Awalete kwenye maisha yako. Watu ni watoto wa Mungu. Hivi kama Mungu akinikubali kuwaleta watu, si ni rahisi sana? Rahisi sana kuwaleta watu kwenye maisha yangu kama nimekubalika na Bwana. Watu wengine lazima watakuja, maana mwenye watu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu kunibadilishia marafiki ni rahisi sana. Kunibadilishia watu walioko kwenye maisha yangu ni rahisi sana. Ni kwa sababu wanachokitafuta namna gani naamini kwake. Kwa kadri unavyomwamini Mungu sana kwa ukubwa kwenye maisha yako, ndivyo Mungu anavyokupeleka kwenye kusudi lako. Kusudi lako linategemea uamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lako linategemea moyo wako ujimalize kwa Bwana. Sema, Bwana, mimi niko hapa, sina mahali pengine zaidi ya kuwa kwako peke yako.